Expenditure sasa, I hope msikie vizuri, mtu aseme pesa ilipotea. Hata sisi wenyewe hatujakula hata switi kununua na pesa ya matanga hatujanunua. Expenditure ya kwanza ilikuwa ni transport, ilitukula 80,000. Kama uko na calculator unaweza piga. Transport ya gari kutoka Nairobi mpaka Teso na kurudi ilichukua 80,000. Coffin and cross, coffin na msalaba ilituchukua 35,000. Aya, roll up banner, kama ulikuwa unaona hiyo banner ilikuwa imesimama ikiwa na picha. Uliona picha yenye ilikuwa imesimama hapo kando, si ndio? Hiyo ilitukula 6,000. Ukikuja dressing, mavazi ilitukula shilingi 5,000. Flowers ilikula shilingi 3,500. Hiyo maua mlikuwa mnaona, si cheap. Aya, ukikuja body beauty, urembo ilitukula shilingi 1,000. Aya, ukikuja logistics za hapa na pale, watu walikuwa wanazunguka wakifanya hizo vitu zote different places, ilitukula shilingi 6,590. Aya, ukikuja eulogy, kutengeneza hizo eulogy ilitukula 3600. Security PPEs ilitukula 4500. Security PPEs ni zile reflectors na vitu zingine watu wa security walikuwa nazo kwa matanga. Si mlikuwa mnajua ukai kuwa rahisi? Mliona usiku watu walikuja karibu 200, si ndio? Kama ingekuwa kuona Augustine Elungata, karibu mtu mmoja anatoshana na watu wakashtuka huyu ni nani? Wakatoroka wote. Kama ingekuwa Augustine, hata sisi wote tungepigwa. Augustine, Mungu akubariki kwa ikokosi. Ndio huyu hapa. Hebu mpigie makamu kwa hii. Ulituokoa baba. Kama unajua utaera batareto. Aya, identifier tags ilitukula shilingi 6,100. Total Nairobi expenditure ikakuwa 151,290. I hope unapiga kwa calculator. Usiseme kesho mtu amekula pe. Aya, kukuja home expenditure. Wakati tumefika nyumbani mambo haikuwa sawa vile. Ilibidi tuingie kusupport tena nyumba. Familia tulipeana 50,000 ya chakula nyumbani. Tulituma kwa M-Pesa 50,000 kusupport chakula familia. Aya, ukuje 13th March, watu wenye travel kutoka Nairobi mpaka huko. 13th March food tarehe 13 chakula yenye tulikula breakfast tulitumia shilingi 1,210 watu wa Nairobi. Lunch mlitumia shilingi 2,220. Supper tulitumia shilingi 1,290. Ilikuwa kidogo kwa sababu hiyo siku tulikula late, si ndio? Na watu mlijua tulifika pale tukaanza kazi, hata breakfast tulikunywa karibu saa 7. So unapata mtu angekula chakula kidogo, so mtu angekula vitu mingi. Au kuje sasa total ikakuja 4,720. Ukuje 14th March food program, breakfast ilikuwa 1,945, lunch ikakuwa 12,400. Mbona ilipanda? Kwa sababu si ni siku ya mwisho, so ilikuwa watu wote wakuwa catered for, kutafuta hizo kuku zenye watu wetu pia watakula nini nini, at least wakule vizuri wapate nguvu. Ikakuwa 12,400. Supper ikakuwa 1,880. Ilirudi chini kwa sababu bado tulikuwa na mboga ilibaki la huko, hakuna mtu alikuwa anaiba mboga kwa sufuria, tukiacha inabaki. Watu walikuwa waaminifu. So total ikakuja 16,225. Tukiwa nyumbani pale logistics ilitukula 3,000. Ukuje kitchen ware hire for the Nairobi team, tulihire sufuria na vitu zingine, ilitukula shilingi 2,000. Aya, ukuje M-Pesa transactions, total M-Pesa transactions nyumbani na Nairobi ilikula shilingi 1,165. Alafu miscellaneous ilikula 799. Unajua miscellaneous ni nini? Nani anajua miscellaneous? Kuna tupesa tudogo tudogo, kuna ka emergency kanaweza tokea, hizo ni miscellaneous. Ilitukula 799. Alafu kuje host appreciation, ule mama mwenye boma penye tulikuwa tunalala tunapika kwake, Tulimwachia shilingi 1,500 kama pongezi kwa kutuhost for that time. Alafu kuje grandma support, wakati tumetoka tu kuacha shosho bure, tulimwacha na shilingi ngapi? 10,000. Tulimwachia hiyo siku ya mwisho tukitoka. So pesa zote total home expenditure ikakuwa 89,409. So total expenditure Nairobi plus home ikakuja 151,000, si ndio? 290 plus 89,409 nakuja 240,699. Hiyo ndio total expenditure ya wapi? Nyumbani. Okay, balance 248,000 429 minus 240,699 unapata balance ya 7,730. Hizo ni pesa tuko nayo bado hatujapeana mahali popote. 7,730. So tulikuwa tuna discuss hizi pesa tupee shosho zilikuwa zimebaki, ama tupee wale ndugu ya Diana na dadake wale wawili, ama tuweke na vile tulikuwa tumeahidi shosho sometime to come, tunaweza amua tu tujinyime hata 100 100, twende hata tufix hiyo nyumba milango na tumuingize kwa hiyo nyumba. Mliona hiyo nyumba, si ndio? Wenye mlifika mliona haikuwa hali sawa kabisa. So vile mtaamua ndio tutafanya. Hii pesa 7,000 hii tuko nayo na tutapeana. Tumemalizana na expenditure ya, okay. Tukikuja expenditure ya, okay, kwa Mahano. So vile mtaamua ndio tutafanya. Kama mtasema hiyo pesa tupeane sahi shosho, tutapeana. Kama mtasema tupeane Diana na huyu ndugu ya Diana na dadake, tutawapea. Mkisema tuweke tuchange ingine kidogo tu tumalizie shosho ile nyumba ilikuwa haijamalizika, tutafanya vile mtasema. Okay, kwa Mahano, Godfrey Mahano mamake sasa vile alifariki, pesa yenye members walichanga yote ilikuwa ni 85,900. Hebu mjipigie makofi, mlijaribu sana. Wakati tulianza na 21,000, tukasonga 38,000, tukasonga hapo tu 30 something thousand hapo. Saizi tunaongelea 85,000, tuna improve. Kwa hii amount, total amount handed to the family tulipeana 73,000. From 85 tumepeana ngapi? 73,000. Najua mnajiuliza mbona 73. Okay. Expenditure of 12,000 balance. Facilitation, mi nilienda, si ndio nilitravel mi na vice chair. Facilitation yangu na vice chair ili cost 10,000. Ambapo transport saizi kupanda shuttle kutoka hapa mpaka nyumbani ni 1500. Kurudi ni 1500. Okay, ukiwa huko nyumbani weka pikipiki hizo vitu, labda utaka utafute kitu hata ukunywe, tuliweka 2000 roughly, but ambapo pia ilikuwa kidogo, but tukaingia kwa mifuko zetu kujifacilitate vitu zingine. Hii ndio hiyo 5000 per head, so ikakuja 10,000. After that tukakuja fare for members who traveled long distances to attend the funeral. Kuna watu walitoka mbali sana kuja kwa matanga, lakini walikuwa nyumba, tuliwapea 500, tulitumia 2000, tuliwapea 500 each. I think walipata, kama kuna mwenye hajapata atapata 500 each. Kwa hiyo mambo ya matanga, at least wapate fare ya kurudi nyumbani, ama tulikosea? Yeah. Alafu ya mwisho transactions, direct money transfers na withdrawals na miscellaneous vitu ndogo ndogo on the side of treasurer mpaka kwangu ikakula shilingi 900. Hivyo ndio hiyo 12,900 ilitumika, ndio tukapeana hizo 73. Kuna mtu ako na swali? Kuna mtu ako na swali kuhusu hizo amounts? Kama kuna swali unaweza uliza tu sahihi before nipeane nafasi. Na ni sawa, kila mtu ameridhika.
So be ambassador, kuwa ambassador wetu. Ukisikia mtu anasema pesa imekuliwa, huyo ni mtu akili yake haifai. Pesa zote ziko accounted for. Kwa mambo na account opening, kwa hiyo process ya account opening tuko tunaendelea, tunang'ang'ana. Msione labda tumenyamaza tufanye anything. We are trying a lot. Kufungua account si rahisi. Tumejaribu mpaka tumekuwa KCB juzi. Wakati ime backfire nikasema hatuwezi rudi kwa nyumba. Twende kwa ofisi ya usia huko juu. Hata kama hatuna appointment, twende tu tuvurugane mpaka watupe nafasi tupande huko juu tumo. But Mungu pia alikuwa kwa side yetu, tukafika kwa ofisi pale, kaongea na officers walikuwa reception, kaambia mimi ni mwenzenu, nataka kuona mkubwa. Hawakunizuia, nikapanda mpaka huko juu na wenzangu Mike na Miriam. Na uzuri tena, wakati nimekaa tu kidogo, naona mheshimiwa anapita, akaniona, kaniita, umekuja nini hapa? Nasema nimekuja kukuona. Okay, sawa, ngoja niingie, nitakuita. Hivyo tu tukaitwa, tukaenda na wao, tukaelezana shida zetu. Okay, tukiwa pale alipiga simu kwa commissioner, tukiwa pale commissioner akasema Oparanya bado amesimamisha process. Akamuuliza, is there any other way you can do? Akasema sina powers mpaka uongee na CS. Nikaona aka request secretary wake amtafutie namba ya Oparanya. Aliongea na Oparanya akatuambia atatupea feedback. So tukue patient, certificate itatoka. So tusiwe na hurry, labda kuna mtu afanye kazi, si tumelala, tumekataa kufungua account, tunang'ang'ana. So ndo sababu vitu zote zimekwama. So asante sana. Kuna mwenye alikuwa anauliza hapo ati grandfather yake ama grandmother kama yeye ana wazazi anaweza wa include kwa mambo na welfare. Okay. Kama huyo ndio mtu amekulea anaweza kuwa kama guardian, si ndio? Anaweza kuwa covered na welfare. Kama huna baba, huna mama na huyo ndio mtu amekulea, anaweza kuwa guardian na ana qualify for support. So, okay. Kuna mwenye pesa ya welfare tunapea kwa member ama familia. I think familia iko hapa, si ndio? Ni member ndiye aka hapa, si ndio? Sisi tukichanga hiyo pesa tunapea kwa member, we mwenyewe ndiye atadecide pa kama atapeana familia wa sort bills ama amua aende Uganda akule starehe. Pesa ni yake. Sawa.
Asante.
Mpigie chair makofi. Ningechukua fursa hii akiwa na mikine chairman, secretary na treasurer in her absentia. So nitaongelelea 2 points chache. Okay, kuna hii yenye nataka kwanza tutafute way forward saa hii. Way forward ya balance ya during Diana's demise. Akoto eoŋ kadumunosi a solution saa hii kwa sababu hatutaki kupostpone vitu. Chair ametuambia kuna pesa yenye ilibaki balance na tuko na kazi mingi yenye tulikuwa tumepromise shosho na brother na sister yake Diana. So akoto eoŋ tutoe suggestion, mnataka tufanye aje? Tuongezee hiyo pesa, tumalizie ile agenda yenye tulikuwa tumeahidi huku nyumbani, ama tufanye aje, ama tutume tu hiyo yenye iko?
Emina ya Emina kileje.
Haya, DJ, DJ. Kuna mwenye amepewa microphone? Oh.
Emam atoŋon sili ijaas ne yote, kanacana ŋi katuŋ kanacana yote. Konye eoŋ alu toŋ kona, anyo je promise ati akitona.
Apisi ne jasi nguni deuna ka kaunti ngun. Jeni apisi mami beka ina kini tuani, na je promise aner ke chaiman kama. Kachanga utapisi ngun ke yatakisi kitimisasi adi nenye kite kukau kama.
Mpigie makofi.
Sandi. Sawa kapa.
Nimesema sasa, ukisema ni lini, tunasema ni lini ndio tunaanza kuchanga. Kerait sai, kerait lolo, kerait moi. Tuna decide. Huko sana dauni ya ahadi nini? Kwa sababu dertosi. Kuja hapa Linda. Oh, karibu.
Alo. Alo. Osilu ongode pa losa maskangini. Na shonga buka anyut boren dlai kangini. Etakan judi peupe. Alo marshonga kalapran kangini. Aja songa buko kokno sipua. Kodra tamari yale nyumetenda huko ni Mungu tu ndio atatulipa sisi. Leo hii tukiongelea maneno hii balance, na tunaona pale kuna nyumba ishajengwa, isharudiwa udongo, haina dirisha, haina mlango. Na alipo alipata kama wacha tu tuongee na wanachama wetu, kama tutakubaliana tuhakikishe tumefix mlango, tufix dirisha ili shosho afurahie. Hakuna haja kusema tena bekere konakine bonachi, kwa sababu huyu ni mtu bado akona nguvu, mwenyewe anatafuta, dada pia anatafuta, si ndio? So sisi hakuna hata si agenda, sisi tunge propose tu either tutatoa pesa ngapi tuongeze kwa yale, kwa zile yenye tayari imebaki, na tuweke tu siku ya mwisho. Alafu sasa hiyo ofisi wajipange, watume watu waende pale waweze kumaliza shughuli, turudi Nairobi watupatie habari. Asanteni.
Asante sana Wycliffe.
Ibibala itungi yari. Kere.
Abalangi kan 5.
Oh.
Aya, Linda, malizia.
Okay, onga kutonga limu kona. Juu tuliahidi huko tukasema tutatengeneza hiyo nyumba. Sasa tutengeneze hiyo nyumba, dirisha, milango. Atini kwa fide ka access miti kote chaba msede kwa ikasoma tungalika ni nisi ya jokso. Na tuanze kuchanga kama ni 200, sema tu ni 200, tuanze kuchanga next weekend on Saturday. Tutoe 200 every member.
Sawa sawa. Thank you Linda.
Yalama.
Okay. Vile tulikuwa huko hivyo, kuna one of our member alisema ataliaise na contractor. Kuangalia contractor ndiye atasema sasa milango itacost pesa ngapi, simiti itacost pesa ngapi and everything ya kujenga nyumba, kumalizia nyumba, si ndio? So huyo one of our, that member ndiye ataongea na contractor atuambie ni pesa ngapi ndio itacost hiyo nyumba kuisha, so that tujue kama akisema ni 20,000 tujue tutakostisha kila member atatoa pesa ngapi, si ndivyo? Si tumemalizana nayo? Sasa tumemaliza by kusema wacha tuongee na huyo member, aongee na huyo contractor, atupe breakdown tujue ni pesa ngapi. Akishatuambia ni pesa ngapi, tujue kila member atatoa pesa ngapi, ndio tupost kwa group tuanze kuchanga, si ni hivyo? Yarama. Okay, mimi nitaongelelea agenda zangu sasa about t-shirts and identity. Chairman alipost kwa group about the t-shirts. Kuna wale walipata t-shirts wakati tulienda matanga, na hiyo yote ni at a cost. Au members watalipa, sisi wote tutalipa because hizo t-shirts zinabrandiwa na pesa. Kwa hivyo the reason as to why we are requesting each and every one of us akuwe na t-shirt for uniformity. Onde pesa pole cha tatara leaders of okngaren kama and our members enaptosa t-shirts. Unaona venye tunang'ara? Hiyo inatusaidia for identity. Na identity yetu iko na logo. Kwa sababu people kinio moi jio kingangina unashtukia mtu mwingine amevaa NIF. Ingi sio NIF, namba yako ni ngapi? Ana namba. So tutakuwa na identity by putting on our t-shirts, alafu tena na name tags. Our name tags itakuwa kwa wenye wako nayo name tags. Si mmerequestiwa na chairman?
Kwamba inafaa utume your passport, a clear passport, majina yako kamili, then your zone, alafu na NIF number. Zone inatusaidia kuonyesha we uko nyumbani Rwatama, yani Busia, si hata Rwatama, Busia. So ama Nairobi, Nakuru, Kiambu and all that. So that hiyo inatusaidia tujue members wangapi wako Nairobi, members wangapi wako Nakuru, to ensure us tujue members wangapi, so that tukifanya meeting at least tupange meeting na hao wenye wako Nakuru, Mombasa, kwa sababu wana complain sana, wamechoka sana kutufuatilia online, but we are liaising with our members and our leaders so that tujue venye tutapanga hizo mikutano, si ndivyo? Ejaas lu ejaas Busia walisema hawajai, wanatamani sana kukua kwa hizi mikutano, lakini kwa sababu ya umbali hawajawezeshwa kukuja. At the same time, Baltan kata manga bunyongo Nairobi ngina omkutano after mkutano, mimi sina mtu wa kunihost, si heri mulete huku Busia pia ama mulete huku side za Nakuru, si ndio? So hakikisha umetumia chairperson your zone, your region penye uko. Kama unaishi Nairobi, weka unaishi Nairobi, so that your ID iko displayed kila kitu ya membership yako, si ni sawa? Alafu kwa t-shirts hakikisha umenitumanishia your size of t-shirt. Okay, kuna wengi wamenitumanishia lakini sijaweza kuwa reply because I've been busy. So I'm going to respond na nitaenda kuandika hiyo list yote. Kwa wenye hawajatuma kindly mtanitumia. Next tuko na, mulisema last time about communication. Sasa hiyo sasa nataka nijibu story na communication. Kuna wenye hawako WhatsApp. Just let me just kasimui nika ilomere online. So already tumenunua simu ya SMS yenye tutakuwa tunatuma SMS, alafu laini tutacommunicate kwa group, that official line number tutapost kwa group in the course of the week, so that in case you have any question ama kuna mtu anataka kujoin NIF ako na maswali, kindly umpe hiyo namba apige, na masaa ya kupiga tafadhali. Mtu anaweza kukupigia simu saa 8 ya usiku. Jamani, saa 8 ya usiku mimi huwa napata missed call. Saa zingine inabidi niweke simu yangu silent, na si rahisi niweke simu silent. Inabidi niweke simu silent kwa sababu mtu anakupigia simu saa 8 ya usiku. Madam Vice akotanga ngitu ni a t-shirt si itungale just Nairobi bone dumnenda t-shirts saa 8 na kakwari shwari, ama saa 6 ya usiku mtu anakutumia message, ama mtu anakutumia message alafu usipojibu hiyo saa 6 ya usiku, asubuhi unaamkia unaangalia WhatsApp yako unapata mtu alikuuliza swali akaona hujajibu, amefuatanisha ati ulichelewa kujibu, nimeshasaidika. Surely. So official time ya communication itakuwa from 8 a.m. to 5 p.m. Ikuwe working hours. Hizi masaa zingine pengine kama ni usiku, if it is an emergency, kindly just text. And if you even text, don't expect an instant reply, kwa sababu ni out of time ya official time ya communication. Si tumeelewana hapo? Umepeana namba yenye iko active both WhatsApp na both normal call tu, mtu akikupigia normal call ni sawa. So hiyo namba itakuwa public. I remember venye tulitoka matanga tukiwa kwa barabara, wale wenye waliwezeshwa kusafiri kwenda nyumbani, tukiwa kwa barabara tukapata message kwa WhatsApp kwamba one of us, Isabella, alikuwa mgonjwa. I know kumekuwa na maswali. Sisi leaders mnaweza shangaa kwa nini tumekuwa tukinyamaza. Na si ati tumenyamaza tu kwa sababu hatukuwa tunajua ama hatukuwa tunataka kusaidia. We have a reason as to why we didn't want to respond. Watu wanapiga masimu na simu zenu si ati tunakataa ku receive. Sisi wenyewe tulikuwa tunaongea na Isabella personally. Nilienda na treasurer pale Jacaranda tukamuona Isabella na tukajua venye alikuwa anaendelea. So the reason as to why hatukuweza kusupport Isabella ama kupost tusaidie Isabella, si ati hatukusaidia, tulisaidia. We sent her 7,500 kwa sababu venye alidischargiwa, not kudischargiwa, she was referred from Jacaranda to Kenyatta, then from Kenyatta akakuwa discharged.
All of a sudden akagonjeka tena. So we had now to send our contribution. Okay, hatungeweza kuinvolve nyinyi members because we have our own policy. Mtu akigonjeka tunataka kujua clarity. Umegonjeka malaria, mtu akipata ajali. Okay, I think our SG yeye ni daktari. Most of the time ama most of us hapa hivi mmegonjeka. Ukienda hospitali ama especially ukipata ajali, ukifika kwa hospitali wanakuuliza ulikuwa unaenda wapi? Then what happened? Unaeleza incident venye ulipata ajali. Unaona? So hiyo inasaidianga daktari kujua ugonjwa yako, inaitwa the cause, yani hiyo process, what happened hapa kwa njia ndio ukapata hii ajali. So hiyo yote huwa tunafuatilia. So Isabella tulipeana support yetu and I think sijui kama ako leo kwa mkutano, kama hayuko hata mwenyewe atakuja kusema siku yenye atakuja kwa mkutano. Then kuna kitu ingine nataka niongelelee about emergency response team. I remember venye tulikuwa matanga, tulienda matanga. Unajua hiyo matanga ya Diana at least ilitupea an open eye opener kujua kwamba kuna vitu zenye zinaweza fanyika, like tukitravel kuna wenye waligonjeka mara wako na ulcers, watu walikuwa wana collapse huko kwa matanga. So as executive wa NIF tume suggest kwamba tutakuwa na wakati tutachukua some members, we train them on first aid. Vile mtu maybe akicollapse ama maybe apate tu ni emergency ya illness, tuone venye tutasaidiana. Si lazima tutafute our SG ama tutafute mtu mwenye ako well conversant na medical. Sisi wote ni madaktari, si ndio? Kuna first aid yenye kila mtu inafaa kuwa anajua, sawa?